Akamwingilia mjini Madina akiwa na miaka 9 tu, akiwa na miaka 57. Swali, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah alimpa hisa ya zinaa ya kiasi gani?
Haya. Bwana Yesu na asifiwe. Swali limesikika, sina cha kuongeza kwamba Allah amemjalia kila mwanadamu hisa ya zinaa na Muhammad alikuwa mwanadamu na Allah amesema hiyo zinaa kuipata ni lazima. Muhammad yeye alijaliwa zinaa kiasi gani? Kwako mwenyekiti.
Asadi Juma.
Wabarakatuh. Waislamu takbir. Bado Waislamu hizo takbira sijazisikia, hazitoshi kwa sababu ya raha inayoletwa hapo. Takbir! Ndugu zangu Waislamu, tumefafanua kwa mara ya kwanza, tunafafanua tena kwa sababu ifuatayo. Bwana Yesu alisema kwamba kuna watu wanaweza kuwa masikio wanayo lakini hawasikii, macho wanayo lakini hawaoni, kwa sababu mioyo yao imekuwa mizito. Sasa tulishaifafanua vya kutosha, lakini kwa sababu watu hawataki kutuelewa, basi labda tutoe ufafanuzi ufuatao. Andiko alilolitoa au hadithi aliyoisoma, kwanza inasema Mwenyezi Mungu anampa hisa ya zinaa, kila mtu amewekewa fungu lake. Sasa hapa tena kuna neno limetumiwa zuri sana katika Kiswahili, hisa. Kwanza angeanza kufafanua hisa maana yake nini. Hivi unaweza ukarudishiwa hisa kabla wewe mwenyewe hujawekeza? Hisa inatoka kwako wewe kwanza, umeshasikia? Ndio unanunua hizo hisa. Ukishanunua ndio zinakuwa za kwako, ama sivyo hivyo jamani? Yaani wenzetu hata hiyo hisa yenyewe maana yake nini hawajui. Wewe ukasikia kuna soko la hisa, maana yake mpaka ukanunue kwanza. Sasa wewe unainunua ndio unataka ujue, usipoenda kununua utapata. Sasa zinaa wewe ukitaka, Mungu atakuzuia? Mungu kashaweka kila kitu kinajiendesha. Wewe ukitaka zinaa unatongoza mwanamke mwenyewe, mwanamke yule unalipia gesi mwenyewe. Sasa Mungu asikuandikie dhambi kwa sababu kakuumba yeye, wakati zinaa unaitaka mwenyewe. Ndio ushanunua hisa pale, lazima uandikiwe. Sasa sisi tunazungumza na watu hata hizi, yani hata zile fikra wanashindwa kuelewa. Hisa maana yake unakwenda kununua wewe. Sasa wewe umetongoza mwanamke, umemchukua na pesa unamlipa, gesi unalipia, kitandani unakwenda na unambembeleza. Yani Mungu akuache tu, unafanya uzinifu akuache tu, asikuandikie dhambi, basi huyo atakuwa sio Mungu huyo tena. Waislam, takbir, takbir, takbir! Ndio maana tukasoma katika ukurasa wa 146.
46 nasema
Hebu sikia, mimi nimekufafanulia hapa. Kwa hivyo hisa sharti uinunue. Zinaa inanunuliwa vipi? Kwa wewe kutoka unamtongoza mwanamke, wewe ndo kununua kwenyewe. Mungu ukishanunua wewe zinaa, manake unataka dhambi, ushazigharamia dhambi unazitaka, Mungu anakupa. Na ndio maana kila mzinifu kapewa fungu lake. Sasa pameandikwa pale asiyekuwa mzinifu anapewa fungu la zinaa. Kila mzinifu. Hebu sikia ufafanuzi wa hiyo hadithi, soma hicho kitabu.
imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini,
Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Yaani mwanadamu anapozini, ile matukio ya kuzini kwake yanaandikwa nini? Anaandikiwa thawabu, anaandikiwa ugali, anaandikiwa pesa, anaandikiwa kitu gani? Maliza.
atapata tu dhambi hizo,
Takbir! Kwamba hizo dhambi lazima upate kwa sababu umezitaka. Kisha umenunua, lazima uuziwe, alafu ukahangaike nazo motoni mwenyewe. Sasa jamani, kuna Mkristo anayeoa, nyinyi ndio mseme kwanza hapo. Maana yake Mungu ataacha kuandikieni dhambi za zinaa. Maliza.
hana budi nazo ikiwa mwenye tabia hii chafu
Anasema Mungu hana budi nazo ikiwa mtu huyo ni mwenye tabia hii chafu, mwenye tabia hii chafu, mwenye tabia hii chafu.
chafu chafu.
Allah anasema zinaa ni uchafu. Allah anasema zinaa ni uchafu. Shafi katoa andiko Biblia, nabii wa Mungu kawazini watoto wake kawazalisha. Mbona hamjaongea? Aliruhusiwa na nani? Na katika Amosi sura ya 3 mstari wa 7, Mungu hafanyi chochote mpaka wafunulie manabii. Lutu kuwaingilia wanawe alifunuliwa na namna Mungu? Ndio Mungu alimwambia waingilie wanawe.
Sasa mbona mjazungumza? Katoa andiko 19:30 Mwanzo. Lutu kafanya zinaa na wanawe baada ya kulewa mpaka watoto wakapata mimba. Wa kwanza akazaa mtoto akamwita Benami, wa pili kazaa mtoto akamwita Moabu. Benami maanake bin abi na Moabu maanake min abi, wote kutoka kwa baba, tafsiri yake. Wote watoto wametoka kwa baba yao mzazi. Aliambiwa na Mungu afanye zinaa ile, mbona hamjafafanua? Na yule ni mtume wa Mungu. Sasa tuseme hapa Mungu alimwambia Nuhu afanye zinaa, alimwambia Lutu afanye zinaa? Mungu kashasema ukizini wewe hilo la kwako, huu mzigo unao. Sasa mtuambie hapa, katika Ukristo kuna ndoa? Hii hisa msiuziwe, hizi hisa msiuziwe. Katika Ukristo kuna ndoa? Kama hakuna ndoa katika Ukristo, basi hizi hisa mmezinunua wenyewe na Mungu anakuuzieni. Mungu hana hiana, ukitaka anakupa. Aje hapa aseme wewe unataka dhambi, Mungu atashindwa kukupa? Tumsalieni mtume wa Uislamu. Waislamu, imeeleweka haijaeleweka? Takbir!
Naam. Sasa naomba utulivu, tunakwenda muda, tusipoteze wakati. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo naomba Obama rudi dakika 3 chap chap ili tuweze kumaliza mambo.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Amejibu hajajibu?
Hajajibu.
Alafu kanisaidia sasa. Kasema Lutu aliwazini watoto wake, si ndio? Hala hiyo sasa. Kawapelekea fungu la zinaa Lutu amezini na watoto wake, si umemsaidia hapo? Kati ya Allah, kati ya shetani. Wewe vipi? Nimekwambia Muhammad amepewa fungu. Huwezi kusema fungu bila kuthibitishiwa. Fungu hilo ni lipi? Muhammad amepewa wanawake wasio na idadi. Wanawake hao mpaka mabinti wa shangazi zake, mabinti wa wajomba zake, mabinti wa baba wadogo. Qur'ani 33:50 inaeleza.
Haleluya.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Hebu soma 66:1 nani 3.
Inasema 66:3 inasema,
Sikilizeni balaa ile, sio kupiga kelele hapa.
na nabii alipomwambia mmoja wa wake zake hadithi,
Nabii alipomwambia mmoja wake zake,
na nabii alipomwambia mmoja wa wake zake hadithi kwa siri, basi mke yule alipoitangaza, na Mwenyezi Mungu akamdhihirishia nabii, akajulisha sehemu yake na akaacha sehemu nyingine.
ndio ufafanuzi.
Ufafanuzi wa aya inasema
Sikilizeni kazi hiyo.
Hafsa mkewe Mtume.
Hata ni mmoja wake za mtume.
Hafsa mkewe Mtume SAW alikuwa na mjakazi aitwaye Maria Kibtia.
Ndio
Akamkuta Mtume anaingiliana na mjakazi huyu na akakasirika.
unaona balaa hiyo?
Mtume kutaka kuficha ile siri, uvumi usienee, akamwambia Hafsa kuwa hataingiliana na mjakazi yule tena.
Ndio, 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 ndio. Unaona, Muhammad KUFUMANIWA na mkewe, anamwingilia mjakazi.
Baada
Kwa sababu gani? Fungu la zinaa kapewa na Allah, kazi ya shetani. Swali halijajibiwa hapo. Mimi simesema si walimu nye. Kama ni walimu mnatakiwa mfundishe Muhammad alipewa fungu la zinaa la kiasi gani? KUFUMANIWA anamwingilia mjakazi wake, yaani bado wale mafungu ya wanawake hajalizika nayo. Wanawake alipewa mpaka watoto wa shangazi zake hajalizika nao, akamwingilia mjakazi wake aitwaye Maria. Hapa balaa, fungu la zinaa ni kiasi gani?
Hai. Haleluya.
Bwana Yesu na asifiwe. Mwalimu karudi pale pale, anataka ajue Muhammad kapewa fungu ya zinaa kiasi gani. In short tu basi.
Saidi Juma.